Power. Bunge! Power. Bunge! Power. Bunge! Power. Bunge! Power. Bunge! Power. Bas, nashukuru sana wanabunge wa Huruma. Leo hii itaingia katika historia ya Huruma. Tumekuwa na uchaguzi leo hii ya kuchagua viongozi wa kuwakilisha wanabunge wa Huruma. Sisi ni wanabunge ambao tunakutania hapa Huruma na tumekuwa hapa kwa miaka mingi, lakini kwa wakati huu tumeamua lazima tuwe na uongozi katika bunge hili. Bunge power! Kwa hivyo nashukuru wanabunge wote kunipa fursa hii na nafasi hii mimi niwe kama rais wao siku ya leo. Na ninasema hivi ya kwamba bunge ya Huruma lazima itambuliwe Kenya mzima.
Yes.
Bunge ya Huruma maoni yao itakuwa ya kwamba wanazungumza mambo yote inahusu Wakenya na nchi ya Kenya kwa ujumla. Hakuna vita hapa, hakuna chuki, hakuna ukabila, hakuna fitina. Bunge hii ni ya kila mmoja. Kwa hivyo wewe ambaye uko pale nyumbani, wewe ambaye uko kazini, wewe uko pale wapi, unakaribishwa hapa kwa bunge uone kazi tunafanya hapa kwa bunge. Na niko na viongozi wengine watazungumza kivyao. Kwa sababu ya muda hatuna mengi. Mimi ndio Gideon Kivairo Magomere, mimi ndio rais wa bunge ya Huruma.
Bunge power! Power! Bunge power! Power! Huruma bunge power! Power! Kwa majina naitwa Anthony Siele, mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu. Kwanza kabisa nataka nishukuru wanabunge kwa hatua ya leo ambayo tumepiga. Huruma imetambulika sasa kama bunge ambapo lazima ijulikane Kenya nzima. Yes. Na ninashukuru kwa wanachama kwamba hii bunge tutakuwa tunatoa maoni bila mapendeleo, bila ubaguzi, bila na ukabila. Tunashirikiana wote hapa. Mimi ni Mkalenjin na nakaribisha, tunaishi kama jamii moja. Na nasema ni asante sana. Yeyote ambaye anajaribu kusambaza siasa za ufumi kwamba Huruma kuna ukabila ni uongo. Tuko kabila sote na tunashirikiana. Tunakosoa serikali kwa upinzani na kiserikali. So nataka niwaambie watu yangu wa nyumbani mjisikie, tujue kuna Kikale. Ama mwagongo mbunge hivi.
Bunge power! Bunge power!
Nataka niongee kwa Kikale ndio mpaka hata na rais asikia kwamba bunge kuna Wakalenjin shupavu vijana.
Yes.
Na tunaomba kwamba kama ni rais wa Jamhuri ya Kenya, vijana wadogo kama kina Sifuna ambapo wanajaribu kutoa nyota zao juu, mtu mmoja asijaribu kuzuia vijana, sababu hata sisi tutakuwa kielelezo kama jamii ndogo.
Yes.
Kina Sifuna itakuwa kielelezo kizuri kama hawa. So nataka nishukuru wanabunge nikisema tutashirikiana bila mapendeleo, tutatumiza amani katika jamii yetu ya Uasin Gishu. Bunge power! Bunge power! Asanteni sana wananchi.
Kidogo ndio huyu jamaa aonekana na
Panua nyuma, panua hapo kidogo. Yaso. Sukuma sukuma watu nyuma kidogo.
Yes.
Are you ready? Bunge power! Power! Bunge power! Power! Power, power! Power! Bunge power! Power! Haya. Kwa majina naitwa Alex Omolo, mkaji wa Eldoret. Mimi kama Alex nataka ni appreciate each and every one of you for giving me this opportunity to be your speaker. First of all, kazi ya speaker ni kuensure that tuko kwa neutral ground. Hakuna ubaguzi, hakuna kuchagua wewe uko kirengo gani, wewe uko kirengo gani hiyo ingine. I will ensure that I give credible business within this Huruma ground. I will ensure that each one of us around will be given equal opportunity whenever we are around. Bunge power. Power. Sisi kama mavijana nataka tupige siasa ya akili. Nataka tupige siasa tukijua kuna serikali na kuna upinzani. At the end of the day, wewe kama youth, what are you gaining while doing politics?
Yes.
In politics, is it a problem me being a Luo?
No.
Is it a problem you being a Luhya?
No.
We need to be Kenyans wherever we are. You've got entitled to your opinion.
Yes.
I will ensure that we as Huruma Ground Bunge la Wananchi, we are entitled to our opinion.
Yes.
And every one of us will be given equal opportunity.
Opportunity.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Hatuwezi kosa nini?
Hatuwezi kosa power.
Tusikize viongozi, kiongozi wa vijana.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Vijana power. Power. Kwa majina ni Zado Kumtuma, kwa jina la kiutani la kisanii najiita Muluya wa Busia, na mimi ninashukuru sana kwa kitu ambacho kimetendeka kwa Bunge la Mwananchi Nyadhiru. Mimi kama youth representative wa Bunge la Mwananchi, mimi nataka kuambia vijana kitu moja, tusitumike kisiasa. Vijana tusitumike kwa siasa. We need to stand firm. We need to tell our leaders the truth, and we need to tell our leaders all problems we are suffering under here on the ground. Mumekubali ni represent? Yes. Na mimi nataka kutuma message direct kwa governor wa Uasin Gishu, Mheshimiwa Jonathan Bii. Mimi kama youth representative wa Bunge la Mwananchi Nyadhiru, mambo ni mawili governor. It's either ufanye kazi na vijana ama tukupeleke nyumbani. Vijana power! Power! Vijana power! Power! Na mimi kesho asubuhi naenda moja kwa moja mpaka kwa ofisi ya sisi wa kaunti ya Uasin Gishu. Mimi naenda kumwambia hapana, vijana wanataka hii na hii na hii. Ama namna gani? Ndio. Vijana tutatembea pamoja? Vijana tutatembea pamoja? Vijana power! Vijana power! Asante sana.
Bunge power! Bunge power! Bunge power! Mimi nataka kwanza nishukuru Mungu kwa kutuwezesha katika hii shughuli ambayo tumekuwa nayo. By the way, haikuwa rahisi. Lakini nataka nishukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Leo hata ndani ya moyo wangu niko na furaha. Jinsi ambavyo tulikuwa tumekaa katika hii bunge yetu hapa ilikuwa vitu ya aibu. Lakini nataka nishukuru Mungu leo amepitia kwa wanabunge. Wakasema sisi hatutaishi kwa ile maisha ya kitambo. Hatutaishi kwa ile vituko ya kitambo. Mara hii lazima bunge yetu ionekane Kenya mzima. Bunge power! Power! Bunge power! Power! Mimi kama organizing secretary nikiwa chini ya president wetu nitafanya kazi kama mtu ambaye anapenda kazi yake. Na mimi sitafanya kazi ati mara hata munihonge. Nitasimama firm sababu si nyinyi mmenichagua ofisi, ni wananchi wamenichagua. Bunge power! Bunge power! Nitafanya kazi kulingana na venye nimechagua. Kuna wenye wamenituma pale ndani. Sitaki ufisadi. Ukiwa mfisadi kwa hii, mimi nitakuanika mbele ya wananchi, uondolewe, uimpichiwe, uende kabisa. Mimi naenda kuwafanyia kazi na ninahakikisha network. Mimi mwenye mnaona huyu kama secretary, organizing secretary, network nayo niko nayo. My friend, nitahakikisha vijana wetu chini, nikiwa chini ya president wangu, nitahakikisha tumepata wale viongozi ambao wanakuja kusaidia vijana wetu wasikae katika hii maisha ambayo tunakaa. Nataka nihakikisha siasa ambayo tunapiga hapa, tusipige tu siasa alafu mwishowe sisi ndio tunaonekana kuwa maskini. Nataka tupige siasa ikifika kule mbele waseme unaona yule kijana amefaidika kwa sababu ya bunge pale Nyadhiru. Huyu kijana ukiona alikuwa anaendesha bodaboda, saizi ako na gari yake anajitafutia kupitia kwa hili bunge hata bila mimi kufaidika, lakini nione mandugu zangu na mababa zangu wamebadilika katika hili, nitashukuru. Nataka niwashukuru nyinyi wote kwa kuwa na hii roho safi. Mungu awabariki na atufungulie mema, sababu penye tunaenda kuna matunda. Mubarikiwe sana.
Tuko na
Huruma Power. Power. Eldoret Power. Power. Bunge ya Mwananchi ya Huruma leo tumepiga hatua ingine kubwa sana. Tumekuwa tukiona mabunge zingine kwa media, watu wanapiga siasa zao, wakufaidika wanafaidika, ile habari yenye haingefikia mwananchi at least inafika.
Huruma tumekuwa tuko na watu hapa wanajua kuongea, wanajua nini wanasema, lakini hiyo sauti haiendi mbali, tunabaki nayo hapa. For the first time tutaanza kupata sasa watu wetu pia wanasikika huko kwingine. Hata mtu akiwa Kajiado huko mwisho Oloitoktok atajua kuna bunge ya Huruma na wao watu wa Huruma wanasema nini. Mimi under secretariat nitahakikisha ya kwamba records za bunge ya Huruma zimewekwa vizuri, transparency lazima itaonekana. Information yoyote yenye inafaa mwananchi apate ama mwanabunge wa Huruma, nitahakikisha habari yoyote ambayo mwanabunge inafaa apate amepata, na nadhani hiyo ndio kazi kuu ambayo mmenipea hapa. Asanteni.
Asante.
Kwa majina najulikana kama Edwin Oimba, mkaji wa Huruma, Eldoret. Mimi nashukuru sana kwa ile election ambayo imefanyika siku ya leo. Natumai ya kwamba kazi mliotupatia sisi kama viongozi tunaenda kuitekeleza vipasavyo. We are going to make very good leadership, especially me. Naenda kuhakikisha ya kwamba wewe kama mfuasi, ukuwe wa upinzani, ukuwe wa serikali, kuna vile unaenda kufaidika. Asanteni sana, mengi tutaongea baadaye.
Asante.
Bunge power. That is a sound of a leader. Yes. Na mimi nimesimama kama president Bunge la Mwananchi Nyadhiru. And I think wenye walikuwa wanapiga kura, they did not go far to integrate vitu zenye takana ifanyike na kiongozi. I think walipiga kura bila kujua kiongozi ni mtu anatakana afanye hivi na hii na hii na hii. I think I have the qualities, but ni kwa sababu mwenzangu amenishinda kura, I'm a loyal Kenyan na nakubali ushindi huo. So na ningependa kusema hivi, once a leader, always a leader, and I will vie for the next time, and I'm very sure kama hatafanya kazi vizuri, I will be the president of this nation. Thank you. Bunge oye. Asante.
Kwa majina kwa wale wenye wanijui, naitwa Kelvin Ondinya Gichaba. Mimi ni mkaaji wa Huruma. Kitu cha kwanza nashukuru sana kwa uchaguzi imefanywa kwa siku ya leo. Kwa ile section mwenye mmenipea as a such a term, I will make sure each and every one of you, hakuna mwenye anaenda kuumia, hakuna mwenye atafaidika, tutakuwa neutral. Kazi yangu mimi kama secretary, mimi kama secretary term, security nitahakikisha ukuwe nimekutana kwa barabara, ukuwe nimekutana kwa bunge, bora tunajua kuwa ni mwanabunge mwenye tunakaa nawe hapa, nitahakikisha uko safe. Kwa hiyo machache, Mungu awabariki.
Bunge oye! Bunge oye! Kwa majina naitwa Kelvin Mukhwana, mimi ni mkaazi wa Huruma hii, nimelelewa hapa. Na mimi ni disable. Kwa hii bunge mimi niko kama wakilishi wa walemavu. Nataka nihimize walemavu wenzangu wenye wanapenda siasa, wenye wako Huruma hii, na hata kama unaweza kuja. Unapofika Huruma hii usikuwa na wasiwasi. Mimi niko kama mtetezi wenyu kwa hii bunge, nitawatetea, na ukikuja ongea chochote ambacho utataka kuongea yenye nakufaidisha. Na nitasimama na nyinyi, nitawawakilisha. Asanteni.
Wamalwa, mimi ni mwanabunge wa hapa kuanzia mwaka wa 2002. Kitu ambayo tumeifanya leo ni kitu ya dhamana sana. Huwa tunafanya tu leo, kesho imeharibika, lakini kwa leo wanabunge ninaomba, wanabunge ninaomba hivi, wanabunge tunaomba hivi, tushikane na tushikilie hii serikali yetu ambayo tumeichagua leo. Kando na hiyo vitina zile za kando kando tunajua ziko, lakini kama kumepitishwa mswada, usiende chooni ukaongoja wakapitisha mswada, wewe ukakuja kusema si kukua. Kuanzia leo ikipitishwa, tukue pamoja na tuendelee. Na naendelea kusema hivi kidogo, kitu yenye naongezea, tushirikiane pamoja. Hapa Uasin Gishu iko kabila zote. So na hii inaenda direct kwa Mr. President. Hakuna mtu ambaye anauzia mwingine uoga. Na hii Kenya, vile Mr. Duale mheshimiwa alisema, hii Kenya si ya mama ya mwingine. Sisi mama yetu wote ni Mkenya. Kando na hiyo Gen Z tuko pamoja, hata kama jana alitupa tear gas, alifanya nini, lakini sisi tutaenda tu vile Sifuna amesema. Tutaendelea na hiyo mkutano na tutaendelea mpaka tusike yenye tutahakikisha huyo Mr. President one term. Ni asante tu.